Hii ni book review na hiki ni kitabu cha Benny Hinn, Usikate Tamaa. Katika kitabu hiki Mchungaji Benny anaonyesha kwamba haya majaribu ni ya kila mtu, na unapokuwa katika safari ya kiroho usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu Mungu anatumia kila hali katika maisha yako kukufundisha na kukubadilisha. Na amesisitiza sana kwamba kukata tamaa ni mtego wa shetani dhidi ya imani yako. Na ukishaingia kwenye huo mtego, basi yani umeshakata mnyororo wa imani. Hakuna mahali unapopita kwenye jaribu ambapo Mungu hayupo. Usikate tamaa. Kitabu ni kidogo sana kwa sisi ma-addicted reader. Hiki kitabu unasoma hata nusu saa ifiki. Unaposha kisoma, usikate tamaa. Napenda kila mtu angeweza kukipata. Utagundua Mungu yupo katikati ya changamoto yako. Lakini pia wenye subira ndio wanaoshinda majaribu. La kusisitiza zaidi ni neno la Mungu. Of course, ukilipuuzia lazima ukate tamaa. Kuwa na subira. Najua wanasema utasubiri hadi Yesu anarudi, tutasubiri ndio. Si Waebrania imesema wengine walikufa pasipo kuiona ahadi, lakini wanaitwa ni wababa wa imani. Kwa hiyo usikatishwe tamaa na watu kuambia unaomba siku zote hizo. Ah bwana, hapana, ingekuwa imetokea. No, inaweza isitokee mpaka tunaondoka hapa duniani, lakini imani ndio anayotaka kuikuta. Sasa ukikata tamaa, umesha haribu mnyororo wa imani, kama anavyosema Benny Hinn kwenye hiki kitabu. Kwenye kupoteza imani sasa, hapo ulipokata tamaa ndio kila kitu umeharibu, kwa sababu ndio kusonga mbele umeacha. Yaani ndio kama umerudi hatua ya kwanza ya kuamini kwako. Ndio maana nakwambia hutakiwi kukata tamaa. Yesu anasema mwana wa Adam atakaporudi ataikuta imani bado unayo. Neno la Mungu lisikae mbali na wewe, kwa sababu kama halipo ni rahisi sana kupoteza kukumbuka ahadi za Mungu kwako. Nilisema Biblia sio app. Biblia ni ile hard copy. Ushike kama nilivyoshika mimi hivi na kusoma. Ningeweza kusoma hiki kitabu mtandaoni, lakini najua effect ya kuwa nacho hivi kama nilivyo. Kwa hiyo kwa review hii nakutaka uendelee kujitia nguvu na mtafute vitabu, jaribu kununua kitabu. Usikate tamaa. Bwana atakupigania usipokata tamaa. Hiki kitabu kiko maeneo yote, ukuta kuna mkutano, lazima vitabu vipo. So I encourage you to read na atakufunua ufahamu wako. Kwa hiyo wewe uliyetizama na wewe utakayekutana na video hii, usikate tamaa. Jizungushie makundi ya watu wanaoamini, wanaomwamini Mungu. Usikae na watu ambao wenyewe hata kusoma neno kwao ni shida. Ameongea pointi nzuri, amesema kadiri unavyokaribia kushinda kwenye imani yako, upinzani unazidi. Lakini ameongelea zaidi pia mila na desturi zinavyoathiri muujiza wako. Mila na desturi. Yaani kuna vitu ni vya kimila unavifanya ambavyo si sahihi na unajua vinaharibu sana kwenye imani yako. Ameongelea pia. Na kuna kitu hapa ameongelea mtu mwingine kwanza. Always furahi na wale wanaofurahi. Always. Usiumie mwingine akipata. Zamu yako inakuja. Kwa hiyo hutakiwi kuchukia mwingine anapofanikiwa. Sherehekea. Just be happy. Usikate tamaa. Tafadhali tafuta kitabu hiki, ni kidogo. Najua Watanzania wengi hawapendi kusoma, ni cha Kiswahili, sio cha Kiingereza. Na ndio maana unaona nimeanza nacho kabla ya vile nilivyovionyesha. Next time tutaangalia kile cha laana. Yesu akasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Kwa ninapokuacha jioni hii, popote ulipokata tamaa, usikate tamaa. Endelea kuwa na tumaini, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi, ni kutokumwamini Mungu. Nimekwambia utaendelea kuamini mpaka pale litakapotokea, na kama halikutokea utaendelea kuamini ili mwana wa Adamu aikute imani duniani.
Mtu wa karibu yako amefanikiwa au mtu kanisani kwako amefanikiwa, ukweli ni kwamba sasa mnatembelewa, zamu yenu imefika. Kwa hiyo hutakiwi kuchukia mwingine anapofanikiwa. Sherehekea,